Usisahau kusubscribe, like na comment.
Bwana Yesu asifiwe. Jina langu naitwa Emmanuel Mwakisepe, mwimbaji wa nyimbo za Injili Tanzania, na hivi sasa tuko location tunashuti albamu mpya ya Mama Watoto, na huu wimbo ambao tunashuti leo unaitwa Jaribu Langu, ambao upo katika albamu ya Mama Watoto. Hivyo kaa mkao wa kula na kaa tayari, muda wowote YouTube wimbo utakuwepo na sehemu mbalimbali na kupata na kuwa wa kwako. Changamoto za location zipo kwa kweli, kwa sababu unaona unaweza ukakubaliana na watu kwamba tukutane sehemu saa fulani, lakini wasije huo muda ambao mkakubaliana. Kuna watu pia masumbufu ya dunia yapo, wanaweza kama wametingwa na mambo mengi, lakini wale ambao wanakuwa wamefika tunamshukuru Mungu na tunaendelea nao. Kwa kweli video naamini itakuwa nzuri pamoja na changamoto, kwa sababu haiwezi kawa video nzuri ikiwa imenyoka tu hivi. Sababu hii ndio nyimbo ya kwanza tunaanza, siwezi kuzungumza kwamba ni nyimbo gani, lakini nimeanza na hii, pia kuna usumbufu pia. Kwa hiyo labda pengine zitakazoendelea zinaweza zikanipa picha kamili. Nyimbo ambayo imenipa usumbufu kwenye kushuti na naiona ni nyimbo ambayo ina gharama kubwa, lakini pia location zake ni za kiwango. Mbali na location zake, lakini pia tumeinvest kwa kweli kwenye hiyo nyimbo Mama Watoto, kwa sababu siwezi kushuti peke yangu. Unaona kuna Boni Mwaitege ndani, unaona kuna watu wengi wengi kama Brother K na wengine wengine ambao wako ndani ya hiyo nyimbo inaitwa Mama Watoto. Kwa hiyo hiyo ndo nyimbo ambayo ina gharama kweli kweli, ama ina changamoto ya shooting. Sijamaliza bado kushuti nyimbo zote, lakini hapa tu nilipofikia kuna gharama kidogo, siwezi kuiweka hadharani, lakini kuna gharama na kunahitaji kuinvest na kunahitaji hela kubwa kwa kweli. Hapana, tunashuti na madirector tofauti tofauti. Kwa mfano baadhi ya nyimbo na hii ambayo tunashuti leo tunashuti na IP Magela, lakini kuna zingine tunashuti na kampuni zingine tofauti tofauti. Mwaka huu albamu itakuwa sokoni miezi ya hivi karibuni, kwa maana kwamba kuanzia mwaka wa serikali basi albamu inaweza kaiko. Nyimbo zote nazipa uzito ule sawa, lakini sema script huwa zinatofautiana. Director anapoandika script ndio inakuwa tofauti. Mfano nyimbo inaitwa Ng'ang'ana kama wanashangaa. Hii nyimbo inahitaji mambo makubwa, kwamba hapo mwanzo sikujua kuwa na Yesu, ninaanza kama mchafu, namna Yesu alikonitoa, alafu baadaye watu wanashangaa namiliki majumba, namiliki magari na mavazi ambayo yanashutiwa huko ndani ni mavazi ya kiwango cha juu, ili watu waone sasa uzuri wa Yesu uko wapi. Lazima uwaonyeshe kwamba nilikuwa hivi, sasa niko hivi, nimetoka hapa, sasa nimekuwa hivi. Kwa hiyo kuna kuinvest pia huko ndani.
Usisahau kusubscribe, like na comment.